Refresh.
On to the next one tonight, Maimartha. Okay, Codes inafanya vizuri sana, hongera kwa hilo. Lakini I remember mwanzo mlikuwa wewe pamoja na Juma Lokole wote mkihost ile show, lakini sasa hivi tunakuona uko wewe peke yako. Juma Lokole hatumuoni tena. Kitu gani ambacho kimeendelea hapo?
Juma na michongo mingi. Kwa hiyo ilipofika time akanambia, Mai, wewe endelea. Mimi nina deal nyingine ninafanya. Kwa hiyo for now wewe endelea tu. Kwa hiyo nikaendelea. Unajua ana connection nyingi Juma. Ya, kwa hiyo mwisho wa siku kama akiona hii haimkai poa kwake, zingine zinamkaa poa, unamruhusu. That's how life is.
And I can say aina ya kipindi ambayo Maimartha unafanya ni kipindi ambacho kiko very risky. Sometimes tunaona mnagombana na watu, mnapigana, mnashikana mashati, mnajibishana, mnarushiana maneno and stuff like that. Aside from all that, ni changamoto gani nyingine ambayo unapitia kupitia kazi ambayo unafanya?
Changamoto nyingi. Kwanza, kama ambavyo mnaona nyingi, na najitahidi kwa ustaarabu wangu nilionao najishusha, lakini mwisho wa siku namuomba Mungu, na sometimes na invite securities, na pia nimeiona hata kwenye familia yangu kidogo amekuwa na maswali mengi. Mme wangu pia amekuwa na maswali mengi, kama anataka kukikataa hivi kipindi, kama hakipendi kidogo, lakini mwisho wa siku naamini wanaelewa hii ni kazi. Kuwa mtangazaji sio kazi rahisi ya popote kambi. Kwa hiyo mwisho wa siku bora kutafuta pesa kwa njia halali ya kuliko kufanya vitu visivyofaa. Mimi naamini niko kwenye njia halali.
And haijawahi labda kukuletea uhasama na mtu yoyote maybe?
Hapana, hapana. Kuna sehemu moja nimemwona Kenzi, kuna sehemu moja samahani naomba nimtaje Mama Mobeto. Kuna siku alikuwa anapigiwa mahali akatajwa jina langu akasema, yani wewe Maimartha ni adui yangu namba 1. No, no, Mama Mobeto. Hii ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Mimi nakupenda. Siwezi kuwa na uadui na mdada kama wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nimeona moja tu kwa Mama Mobeto, lakini kwa wengine wote naona nazidi kuwa karibu nao, nazidi kutengeneza urafiki hivyo.
Hivi ni story gani ya Mama Mobeto ambayo uliwahi kuipiga?
I say sikumbuki. Na nakumbuka mara kadhaa nilisimama kumtetea kama mama, lakini sasa sikumbuki. Unajua kifupi sikumbuki. Unajua mtu mwingine anaweza kuwa labda na yake zaidi, lakini mimi nampenda sana. Ya, na kuna dada mmoja nilimtumia ujumbe anaitwa Eshekinde, nikamwambia nenda kamwambie Mama Mobeto bwana anisamee kama kuna mahali nimemkosea. Lakini kwangu mimi yani kiroho safi, yani nipe kodi, ni show ya Watanzania, wacha nitoe umbea, wacha nitoe udaku. Yaani watu wana siri sana, yani na kwa hiyo lazima nitoe siri zao. Unajua kuna raha ya mambo ambayo yamejificha watu wengine kuyajua, kuna raha yake. Na mengine yanakuwa mazuri, sio mabaya. Sasa kama mambo mazuri, kwa nini watu wasiyajue? Kwa nini watu tusijue? Lazima tujue, yani vipi issue inaendaje. Kwa mfano sasa hivi naambiwa Irene, wewe na Aunty Ezekiel wamechambana hatari hatari, nasikia. Kwa hiyo just wanted to know, yeah. What's wrong? So mambo kama hayo, mambo mbona ya kawaida, mambo mazuri tu, tuone, tujue. Umbea ni afya.
And do you think kuna faida yoyote kwa star wa kike akishika mimba let's say alafu akaja kuitoa?
Hakuna faida. Na wanasema mimba haifichiki. Nasikia Diva na mimba, mara sijui Nandy ana mimba, mara ya, lakini ya Nandy nimeanza kuiona inaonekana kabisa. Mimi jicho langu kidogo nimeiona, yani inaonekana kabisa. 5 hivi. Ila asivae viatu virefu. Asivae viatu virefu. Unajua tunasema masihara na wao pia wanapuuzia, lakini punguzeni mkiwa na mimba kina Nandy kuvaa viatu virefu. Madhara yake hapo. Jambo la kupata mimba ni jambo la heri sana, lakini issue ipo. Nandy umepata mimba, unajijali vipi? Tunamuona anahangaika. Alafu kwani baba mtoto yuko wapi? Anahangaika na Billnass nini? Just hang out na baba mtoto. Unajua mtoto wa Nandy anatakiwa huko tumboni aanze kupata ile feel ya baba yake. Tanasha yani anatakiwa ajijue tu, hajui kuvaa. Kwa hiyo mtu kama yeye ana simu, Anatakiwa Google ya jinsi ya kuvaa. Probably Wakenya hawajui kuvaa. Ya, na Tanasha anatakiwa ajue kwamba yuko na star mkubwa Afrika. Diamond Platnumz ni mwanamuziki mkubwa sana. Yaani kabisa kabisa. Kwa hiyo anatakiwa ajue yuko na nani, anatakiwa avae vipi, asitufanyie mambo meusi. Sisi Watanzania ni watu ambao hatuwezi kukaa na kitu rohoni, atatusamee kwa kweli. Asifanye hivyo Tanasha, usitufanyie hivyo.
Refresh.